Nishukuru tena kwa kualikwa kuja kufungua huduma hii ya vipimo kwa CT scan hapa Bugando, na ni imani yangu kuwa uwepo wa huduma za mashine ya vipimo kwa CT scan utarahisisha huduma za matibabu kwa wagonjwa wote wa kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi, ambapo nimefahamishwa kwamba kati ya wagonjwa 800 wanaofika hapa kila siku kupata huduma, wagonjwa 30 kati yao wanahitaji huduma ya CT scan. Kwa hiyo tukichukua siku 20 za kazi inaweza ikawa ni wagonjwa 600 kila siku wanakosa kwa mwezi, wanakosa huduma hiyo, inabidi waende katika vituo vya nje. Na nimetaarifiwa kwamba mashine hii ambayo tumeizindua leo ni mpya, na mwenyewe nimeiona kwamba ni mpya. It's a very good brand, Siemens ya Ujerumani ambayo inasifika na imegharimu takriban shilingi bilioni 1.6. Na huu ndio ubunifu. Ukipewa nafasi, acha hata legacy hata ndogo tu, kwa sababu mngesubiri ya bure ya bure ya bure ya bure ya bure kutoka serikalini itakuja lini? Lakini bado hizo hizo collections ambazo mmezipata mkapata 1.7 billion na mmeweza kununua CT scan. Baba Askofu, haya ndiyo tunayoyataka na haya ndiyo ambayo anayahubiri Mheshimiwa Rais, kwa sababu badala ya mgonjwa wenu kuja hapa aende nje alafu asubiri, lakini hapa kwanza sio kwamba tu mtakuwa mtapata mapato, lakini mtakuwa mmepunguza usumbufu kwa wagonjwa. Na habari nzuri ni kwamba wagonjwa watapata huduma hii sasa kati ya shilingi 150,000 mpaka 250,000, wakati huko nje huduma hii inapatikana kwa shilingi kuanzia 300,000 mpaka 350,000. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani pia tutakuwa tumepunguza mzigo kwa wananchi. Lakini na mimi nataka kutoa rai kwa wahusika wote kuitunza vizuri mashine hii na kuihudumia. Kule Dar es Salaam nilipata, sisemi kama watu hapa sio waaminifu, lakini lazima tuambiane ukweli. Kule Dar es Salaam, Baba Askofu, na mimi narudia kusisitiza, kuna siku inaweza ikawa tu mashine mbovu imekorofishwa, lakini kwa sababu ukipeleka mgonjwa nje kuna 10% kwa kila mgonjwa atakayekwenda nje. Kwa hiyo sitegemei jambo hilo likatokea hapa Bugando. Kule tuliwapiga stop, tuliwapiga stop Dar es Salaam. Kwa hiyo hii sisemi kwamba wahusika pale sio waaminifu, lakini binadamu bwana huwezi kujua. Kwa hiyo na mimi niwatake, lazima tuhakikishe tunaitunza na tusije tukaifanyia mara unasikia kifaa gani kimekufa, kumbe mtu anasubiri wiki nzima, ameambiwa na kampuni fulani, sitaki kuitaja jina, ukiletea wagonjwa, kila mgonjwa una kama CT scan ni 300,000, kila mgonjwa na 30,000 zako. Kwa hiyo mtu anaamua makusudi wiki nzima mashine haifanyi kazi. Nikasema mashine itafanya kazi. Kwa hiyo naamini hili halitatokea hapa. Matibabu ni gharama, huduma za matibabu ni gharama. Kwa hiyo hii huduma za kupima CT scan zitakuwa kati ya shilingi 150,000 mpaka 250,000, bado hujachangia dawa. Kwa hiyo niendelee kuhimiza wakazi wa kanda ya Ziwa kujiunga na mifuko ya bima ya afya. Kama wananchi wananunua vocha ya shilingi 500 kila siku, 500 mara siku 20 ni shilingi ngapi? 10,000. Kwa hiyo anaweza kajiunga na CHF. Kwa mfano mtoto afya kadi 50,400, matibabu mwaka mzima. Huwezi jua mtoto kuna siku anaweza akawa ameanguka akatakiwa kupata huduma ya CT scan. Hivi kweli watu wa Mwanza watani zamu tunashindwa shilingi 50,400? Maana ni suala la kujiwekea kidogo kidogo na suala la kuthamini matibabu kabla ya kuugua. Na huduma hizi za CT scan ni kwa wale watu ambao pia wana matatizo ya ajali, bodaboda. Ni suala tu la kuwa mobilize. Sijui NHIF unashirikiana vipi na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, kwa sababu tukienda kwenye vijiwe vya bodaboda 76,400 wakawa kwenye vikundi vya watu 20, tumewawekea uhakika wa matibabu kabla ya kuugua. Tumeambiwa huduma ya CT scan itaanza kati ya 150,000 mpaka 250,000. Hivi umeagana na Mungu kwamba hutaumwa mwaka mzima? Kwa sababu ndio maana yani tena hii CT scan ndio inafafanua vizuri kwa nini tusijiunge, kwa nini tujiunge na bima ya afya. Kwamba mkiwa na watu sita mna uhakika wa huduma za CT scan, dawa, lakini na za matibabu ya kibingwa. Na leo nataka kuahidi kwamba serikali itawapatia hospitali ya rufaa ya Bugando mashine ya MRI.
Ili muweze kuimarisha huduma za kiuchunguzi, na ninaamini tutaipata hata kabla ya mwisho wa mwaka huu wa Disemba, mwaka huu 2018. Kwa kweli kati ya wakuu wa mikoa ambao wameibeba sekta ya afya kama ya kwao ni Mheshimiwa John Mongella. Tunamshukuru sana sana sana. Na mimi kuna wakuu wa mikoa na wajua na wananisumbua kila siku. Mheshimiwa Waziri kuna hili, Mheshimiwa Waziri kuna hili. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunakupongeza sana kwa kusimamia kuboresha huduma za afya, hasa afya ya msingi. Sisi ya moyo ya Bugando, tena tunaweza tukaita hata John Mongella Heart Institute. Kwa hiyo sio vision, ni vision yake. Yeah, kwa hiyo tutatafuta kwa kweli na kuunga mkono.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.